Kama ni raga, wewe unakuja unapiga tu gibberish mingi ya Kijamaika, watu hawataki kujua.
Mm.
Yeah. Kwanza si unajua beats za raga wewe mwenyewe unazijua, hata bila wewe
Mm.
Ni
kusema kitu ikianguka watu nayo tu.
Mm.
So ni ile tin ti ti tin ti ti tin ti ti tin ti ti tin kak, king king king. Yani hata kabla jamaa aanze kurap watu "Aah!"
Tin, tin. Tin, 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 tin.
Sasa ukikuja hapo wachocho tu kidogo big da pa ja ja, hakuna kitu unasema. So watu wanabambika na hizo unaona?
Ni kuropokwa tu.
Wewe bora ukuje pale ujidai vile unachachisha, hivyo ndio iko. Kwa upande wa rap the same, but au si unajua kizungu, naweza sema unajua walikuwa ni clique ya mababi, so kizungu haikuwa issue kwao, si ilikuwa inatulemea.
Yeah.
So si ndio tukastick na Kiswahili juu ni vizuri ufanye kitu yenye unajua, as in. So ndo nasema, so by the time ukuja uconvince our mafans from hiyo siku ya kwanza yenye ilienda flat mpaka ikuje ifike semi, waanze kuelewa ni nini mnafanya, juu pia uzuri kutake pia time refu.
So hii siku ya kwanza natry ku understand wase wengi wange give up. Kwa nini hamku give up? Like crowd ili react aje? Si crowd iliangalia tu nikaa imeboeka.
Yeah, crowd iliangalia, lakini sasa ndio pia najaribu credit huyo judge, unajua pia yeye ni ile design ya judge, ile first of all ni kali juu ni nyinyi peke yenu ndio mmefanya hii kitu for the first time.
Oh, akasema ni kali.
Tangu nianze kujaji sijasikia mtu, ama hata kama kuna mwingine anakuja kufanya na Kiswahili unaona tu inakataa. Yaani nyinyi ndio watu wa kwanza nimesikia mnapiga na Kiswahili imekubali, hao wengine ujaribu inakataa. So pia judge ni ile morali ya ni aje msijali, pia si ati ni watu wengi mnaona wanashangilia hapo, walikuja wakashangiliwa siku ya kwanza.
Yeah.
You know, pia hao hiyo kushangiliwa wameiana, as in wewe umekuja kwanza siku ya kwanza unabuiwa, so ni ile morali ya wewe kuenda kuperfect whatever wamekuboo nayo, urudi tena uipige tena, yani ile consistency tu.
Yeah.
So yeah, siku ya kwanza ndio ilikuwa hivyo, watu ilikuwa ni flat ish hivi. Lakini by the time tunakuja mara ya pili, by the time tunakuja kufika hiyo semi, story inakuwa ni tofauti.
Alafu mlikuwa mna perform ngoma gani? Ilikuwa hii tafsiri ama ilikuwa ngoma ingine?
Hakukuwa na tafsiri yote hapo. So ile kitu tulikuwa nafanya, tulikuwa nashikana ile design ya kuna compare on Sunday na tunatafuta topic kwa mfano, hawa watu tutawabambaje, kwa sababu tulikuja gundua ile kitu tulilearn by the time tukuja kufika semi ni hawa watu hawako ati hata washughuliki na flow yako sana, juu pia wao wenyewe akili zao hazijakuja hizo design za kudefine flows ni nini,
Yeah.
Mm.
ni chenye tu unasema.
Yeah.
So tukiwa tuna tu word word tutamu tu kuwapandisia hapa ndani, we kuisha, yani hawataki story mingi, we tafuta tu word tu vizuri tutakuwapa.
Mm.
So ni ile design unaanza kucheki cheki TV, unacheki news kitu fulani ile mzuri, maybe umesoma mahali kitu fulani, yani kitu tu yote ile current.
Yeah, current affairs.
Ye, wewe unachukua unaiweka tu mahali moja mbili, wewe unajua tu mimi nikisema hizi mbili mpaka ndende kwa ndio format basi wewe ukisema hii na hii, kama ukisema hii na hii, mimi nikisema hii na hii, bora wakishangilia tu kwako kidogo, washangilie kwangu kidogo, na kwa kama kidogo, tuko mbele.